Karibu katika mfululizo wa maombi haya ya siku 10, vipaumbele vya imani. Leo ni siku ya 5. Ujumbe wa leo unasema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Tuombe. Baba, tunaomba tukalielewe somo hili, tukalifanyie kazi katika jina lako Yesu, amina. Kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kitabu cha Injili ya Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hii ni mada ya muhimu sana katika maombi. Wengi tumekuwa na mitazamo mbalimbali. Tunaomba nini? Tunaomba nini katika maombi? Je, lengo letu ni nini? Je, katika maombi mambo muhimu ya maombi yetu ni nini? Imekuwa ni changamoto kubwa. Vipaumbele katika maombi. Tunatanguliza nini? Tunaomba nini? Je, tuna mtazamo gani katika maombi yetu? Shauku yetu katika maombi ni nini? Mambo ya muhimu yanapaswa kuwepo katika maombi. Wengi tumeomba mambo yasiyo ya muhimu, na yale mambo ya muhimu tumeyaacha, na wengine tumeomba mambo yasiyo ya muhimu, tumeomba kwa sana, lakini mambo ya muhimu tunaomba kidogo. Kumtazama Mungu katika mambo ya muhimu ni muhimu sana katika maombi yetu. Mara nyingi maombi yetu yamekuwa ni dhaifu, yasiyo na nguvu, kwa sababu yanatuhusu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapokuwa na maombi sana ambayo yanatuhusu sisi wenyewe tu, hayo yanakuwa ni maombi dhaifu, maombi ambayo hayana nguvu. Tunamuomba Mungu yale tunayotamani kuwa nayo, na tunazingatia mahitaji yetu na changamoto zetu ambazo tunakabiliana nazo badala ya kumtazama Mungu. Hapo ndipo penye shida. Tumeangalia sana mahitaji na changamoto zetu badala ya kumtazama Mungu. Maombi ambayo yanampendeza Mungu yana mtazamo tofauti kabisa na maisha yetu. Jambo kuu sio orodha ya vitu ambavyo tunahitaji kumwomba Mungu. Hapana. Jambo kuu ni kufungua mtazamo ambao utamfanya Mungu aweze kuwa rafiki yetu, utamfanya Mungu aweze kuwa karibu pamoja nasi. Ni kuthibitisha ya kwamba tuna uhusiano ulio bora pamoja na Mungu. Kwa hiyo katika maombi yetu tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunaomba zaidi ili tuweze kuwa na uhusiano bora pamoja na Mungu wetu. Tunapaswa kuomba zaidi ili Mungu aweze kuwa karibu katika maisha yetu. Tunapaswa kuomba zaidi Roho wake Mtakatifu atawale katika maisha yetu. Tunapokuwa na uhusiano bora pamoja na Mungu, hayo mengine yote yanarahisishwa, yanakuwa rahisi katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na vipaumbele katika maombi. Yeye anayekwenda kuomba ni muhimu akaomba kwa namna ya pekee sana, ili aweze kumjua Mungu na mapenzi yake, aweze kujua kabisa ya kwamba anapaswa kuwa zaidi na Mungu. Ni muhimu zaidi kuweza kutambua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha vitu vyote ambavyo tunaweza kuvihitaji. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutafuta kuwa na uhusiano bora na Mungu, ni kutafuta kumkaribia Mungu zaidi. Omba utakaso. Ni kumlilia Mungu ya kwamba kuna dhambi fulani inanisumbua. Ni kumlilia Mungu ya kwamba kuna jambo fulani linanisumbua, kuna kitu fulani ambacho nashindwa kukifanya vizuri, naomba nisaidie, nipe nguvu ili niweze kupata ushindi. Maombi kama hayo yanakuwa na nguvu, yanakuwa na uweza wa Roho Mtakatifu. Maombi ambayo Mungu ndiye kiini hutubadilisha maisha yetu. Maombi ambayo yanampendeza Mungu yanaanza na shauku ya kuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunakuwa na hamu ya kuwa pamoja na Mungu. Hayaanzi na matakwa yetu au mahitaji yetu. Wakati maombi Haya ambayo yanaelekeza mbele uhusiano pamoja na Mungu, hayo ndiyo ambayo yanatufanya tuweze kusogea karibu na Mungu. Na ndiyo maana sala ya Baba yetu haianzi kutaja mahitaji yetu, hapana. Yesu anasema kwamba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo ni maombi ambayo yanaleta sifa na utukufu kwa Mungu, yanatambua utawala wa Mungu, yanatambua uwezo wa Mungu, na ni shauku ya maombi hayo kwamba mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo jambo la muhimu sana kuomba ni kuwa na uhusiano bora pamoja na Mungu. Mahusiano bora pamoja na Mungu ni makubwa zaidi kuliko matakwa yetu mbele za Mungu. Mara nyingi katika uhusiano wetu pamoja na Mungu, huo ndio ambao unaweza ukaleta kitovu cha maombi, maombi ambayo yanakuwa na mwelekeo mpya kabisa wa kumsogelea Mungu katika maisha yetu. Tunapaswa kuomba maombi ambayo kila mmoja ana matamanio yake, ana matakwa yake. Ni kweli hayo tunapaswa pia kumwomba Bwana, lakini tuweze kuwa na shauku zaidi ya kuwa na urafiki pamoja na Mungu katika maisha yetu. Katika nuru ya upendo na utakatifu wake, tunaanza kujiona kuwa tofauti kwa kusudi la kweli la maombi ambayo yanaonesha kwamba kweli tunapenda mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yetu. Ni mara ngapi tumeruhusu mapenzi ya Mungu yaonekane katika maisha yetu? Ni mara ngapi tunamruhusu Mungu aonekane katika maisha yetu? Ni mara ngapi tunajitoa kikamilifu kwake? Ni mara ngapi tunamuomba Mungu atutumie kama vyombo vyake ili tuweze kuufikisha ukweli kwa watu wengine? Ni mara ngapi tumekuwa na bidii ya kwamba Bwana nisaidie, nifanye kazi yako, nisaidie, nitende yaliyo mapenzi yako. Kwa hiyo tunapoomba, ombi la kwanza kabisa tuweze kuwa na shauku ya kuwa na uhusiano bora na Mungu. Na unajua kama kuna maombi ambayo Mungu anajibu kwa haraka sana, ni mtu ambaye amejinyenyekeza, amejishusha, anaomba uwepo wa Mungu katika maisha yake, anaomba msamaha wa dhambi, anaomba Mungu aongoze maisha yake, anaomba mapenzi ya Mungu yaonekane katika maisha yake. Kwa hiyo tuweze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo itatufanya kwamba tuweze kuomba vizuri. Na kwa kweli sisi wenyewe hatujui namna ya kuomba. Roho wa Mungu ndiye ambaye anajua. Kwa hiyo tunapomruhusu Roho Mtakatifu aongoze katika maisha yetu, katika sala zetu, ndivyo ambavyo tutamfanya Mungu aweze kujibu maombi yetu kwa urahisi na hatimaye tuweze kuwa salama. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neno hili. Tusaidie Bwana katika maombi yetu tuweze kuomba sawa na mapenzi yako. Tusaidie Bwana katika mahitaji yetu mbalimbali, yote wewe unayajua, ukatende sawa sawa na mapenzi yako. Geuza maombi yetu yakaweze kuwa ni maombi yale ambayo yanaombwa sawa sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.